Magonjwa mbalimbali ambayo huwaandama wanadamu katika maisha yao mara nyingi huwa yanaambatana na dalili mbalimbali, na ndiyo maana unapoenda hospitali, daktari anapokuuliza, utakapoanza kumweleza kuhusu dalili ambazo unajihisi, daktari anaweza kujua unaumwa ugonjwa gani hata kabla ya kukufanyia vipimo. Katika video hii nitakwenda kukuambia dalili mbalimbali ambazo ukizihisi mara baada ya kushiriki tendo la ndoa na mtu fulani, ni vema ukapime virusi vya ukimwi haraka sana, kwani inawezekana ukawa umebeba virusi vya ukimwi katika mwili wako. Kama nawe ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni dalili ambazo ukianza kuzihisi katika mwili wako baada tu ya kushiriki tendo la ndoa na mtu fulani, fanya maamuzi ya kwenda kupima virusi vya ukimwi haraka sana. Namba 1, kuanza kuhisi homa ya ghafla mara baada ya kushiriki tendo la ndoa na mtu fulani. Homa ya ghafla mara nyingi hujidhihirisha katika mwili wa mtu ambaye mwili wake tayari umeanza kupokea virusi vya ukimwi, kwani ndani ya mwili wa mwanadamu huyo huwa kuna vita kali ambayo inaendelea kati ya kinga zake za mwili na virusi vya ukimwi ambavyo vinajaribu kuingia katika mwili wake. Mara nyingi mwanadamu huyu huwa anapata homa na joto lake linaweza kupanda zaidi ya sentigredi 38. Mtu huyu mwili wake unaweza kuanza kutoa jasho na homa hii huwa inaendelea kuzidi kadri muda unavyozidi kwenda. Utakapohisi dalili kama hii katika mwili wako mara baada ya kumaliza kushiriki tendo la ndoa na mtu fulani, ni vema ukafanya maamuzi ya kwenda kucheki afya yako, kwani kama ukiendelea kuacha hali hiyo ikaendelea katika mwili wako, ni wazi utakwenda kuwa mgonjwa wa ukimwi. Namba 2, kuanza kuhisi maumivu ya misuli na viungo mara baada ya kumaliza kushiriki tendo la ndoa na mtu fulani. Virusi vinapokuwa vinapambana kuingia katika mwili wa mwanadamu, kuna mabadiliko mbalimbali ambayo huanza kuoneshwa katika mwili wa mwanadamu. Moja kati ya mabadiliko ambayo mwanadamu huanza kuyahisi mwilini mwake ni kuanza kuhisi maumivu ya misuli, na mara nyingi maumivu ya misuli hufanana na yale maumivu ambayo mwanadamu huwa anayapata anapokuwa na homa ya kawaida. Na maumivu ya viungo pia huanza kujidhihirisha katika mwili wa mwanadamu kama vile ambavyo mwanadamu huwa anayahisi pale anapokuwa na mafua ama anapokuwa na homa ya kawaida. Hali hii katika mwili wa mtu ambaye mwili wake umeanza kupokea virusi vya ukimwi hujidhihirisha kwa sababu mwitikio wa kinga za mwili wake huanza kureact dhidi ya virusi ambavyo vinajaribu kuingia katika mwili wake. Hivyo ni kwa sababu ya mapambano ambayo yanaendelea baina ya kinga za mwili wake na virusi vya ukimwi. Utakapoona ishara kama hii, tafadhali ndugu yangu, tembelea kituo chochote cha afya ambacho kipo karibu na wewe. Nenda kafanye vipimo, kwa sababu inawezekana ukawa umepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Namba 3, uchovu mkali usioelezeka. Mwili wa mwanadamu unapoanza kuwapokea wageni ambao haukuwa umewazoea, yapo mabadiliko mbalimbali ambayo huanza kufanyika. Miongoni mwa mabadiliko ambayo yanaweza kuanza kuonekana pindi virusi wanapoanza kuingia katika mwili wako ni mwanadamu kuanza kujihisi uchovu ambao haueleweki unatokana na nini. Unaweza ukaenda kucheki malaria ukakutwa haupo nayo. Mwili wako unaweza ukaanza kuhisi ni kama umelogwa, kwa sababu hakuna chochote ambacho kinaonekana katika mwili wako. Lakini jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, pindi seli za mwili wako zinapoanza kushambuliwa na virusi vya ukimwi, zinapoanza kuzidiwa, mwili wako utaanza kujihisi kuchoka, na hiyo inaweza kuwa ishara mojawapo ya kuwa mwili wako umeanza kupokea virusi vya ukimwi. Namba 4, kuvimba kwa tezi za shingo, kwa pani ama kwenye kinena. Mara nyingi mwanadamu mwili wake unapoanza kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ishara mbalimbali huwa zinaweza kujidhihirisha katika mwili wake.
Na mabadiliko haya yatakapojidhihirisha kwenye mwili wako, ni vema ukafanya utafiti wa kina katika mwili wako. Miongoni mwa ishara ambazo huwa zinaanza kujionyesha katika mwili wako ni kuvimba kwa tezi za shingo, yani hapa sehemu ya chini ya kidevu chako, juu ya shingo yako kuna tezi huwa zinaanza kuvimba, kuna uvimbe unaanza kujidhihirisha. Hata ukijishika katika sehemu ya tezi zako unahisi kabisa kuna uvimbe ambao umeanza kwa ndani. Lakini katika sehemu ya kwapa yako pia kunaanza kutokea na uvimbe ambao hauelewi unatokana na nini. Na kwenye kinena chako, yani chini ya tumbo lako, kunakuwa kunaanza kutokea na uvimbe ambao hauelewi uvimbe huo unatokana na kitu gani. Mara nyingi uvimbe huo hutokana na mapambano ambayo yanaendelea kati ya seli zako pamoja na virusi vya ukimwi ambavyo vinazidi kuzishambulia seli zako. Ni vema ukaenda kupima virusi vya ukimwi ili uwe na uhakika na hicho ambacho unahisi. Namba 6, kutokwa na jasho jingi hasa wakati wa usiku unapokuwa umelala. Zipo nyakati ambazo mwanadamu anatakiwa kutokwa na jasho, na nyakati hizi ni pale mwanadamu anapokuwa anajishughulisha na shughuli ambazo zinatumia nguvu, kwani huo ni wakati ambao mwanadamu hawezi kulizuia jasho katika mwili wake, kwani mwili hutoa jasho kama namna ya kujipoza ili uendelee kuwa hai. Lakini mwanadamu anapokuwa anatokwa na jasho katika wakati ambao amelala, hili si jambo la kawaida, kwani hata kama hali ya hewa si ya joto, mara nyingi mwanadamu ambaye mwili wake umeanza kupokea virusi vya ukimwi unaweza ukaendelea kutoa jasho katika nyakati ambazo hata yeye mwenyewe haelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea katika mwili wake. Kama ulishiriki tendo la ndoa na mtu alafu mwili wako ukaanza kutokwa na jasho na jasho hilo linakuwa jingi kuliko kawaida, ni vema ukafanya maamuzi ya kwenda kupima virusi vya ukimwi, kwani hii ni dalili mojawapo ambayo inaashiria inawezekana mwili wako ukawa umepokea virusi vya ukimwi. Namba 7, kuanza kuharisha bila sababu maalumu. Virusi vya ukimwi vinapoanza kujipenyeza katika mwili wa mwanadamu huwa vinaenda kushambulia seli za mwanadamu moja kwa moja. Kwa sababu ya reaction hiyo, kinga za mwili wa mwanadamu huanza kupungua, hivyo mwanadamu hujikuta akianza kuharisha bila sababu yoyote ya msingi. Pamoja na kuwa zipo dalili nyingine ambazo zinaweza kuanza kujidhihirisha, lakini dalili mojawapo ambayo mwanadamu ataanza kuiona katika maisha yake ni kuanza kuharisha bila sababu maalumu, na wakati mwingine anaweza akajikuta anaanza kuharisha wakati hana maumivu ya tumbo ama hajara kitu chochote ambacho kingempelekea kuharisha katika hali ya kawaida. Utakapoona hali hiyo katika maisha yako baada tu ya kushiriki tendo la ndoa na mtu fulani, inawezekana ukawa umepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Namba 8, mwili kuanza kutokwa na vipele visivyoeleweka. Mara nyingi mwanadamu anapoanza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, mwili wake unaweza kuanza kuonesha mabadiliko mbalimbali ambayo si ya kawaida. Miongoni mwa mabadiliko ambayo yanaweza kuanza kujidhihirisha katika mwili wake ni kuanza kuota vipele ambavyo si vya kawaida. Mara nyingi vipele hivi vinaweza kumuota mwanadamu usoni, kifuani ama mgongoni. Hivyo utakapoona mabadiliko haya baada ya kushiriki tendo la ndoa na mtu fulani, ni vema ukaenda kupima, inawezekana ukawa umepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Namba 9, ghafla unajikuta unakosa hamu ya kula na mwili wako unaanza kupungua uzito ghafla. Mara nyingi mabadiliko yoyote ya mwili huwa yanatokana na sababu mbalimbali. Mwanadamu ambaye mwili wake unapungua bila sababu yoyote, ina maana ni kiashiria kuwa ana tatizo katika mwili wake. Mwanadamu anapopoteza hamu ya kula, tafsiri yake ni kuwa mwanadamu huyo ana tatizo katika mwili wake. Yapo magonjwa mbalimbali ambayo ni tofauti na virusi vya ukimwi ambayo yanaweza kupelekea mwanadamu mwili wake ukapungua, lakini mwanadamu akapoteza hamu ya kula. Lakini ni ishara mojawapo ya kuwa inawezekana mwili wako ukawa umeanza kupokea virusi vya ukimwi ikiwa tu umeshiriki tendo la ndoa na mtu fulani, alafu ndani ya muda mfupi ishara kama hii ikaanza kujidhihirisha katika mwili wako. Ni vema ukafanya maamuzi ya kwenda kucheki afya yako ili uwe na uhakika na hiki ambacho ninakizungumza hapa. Namba 10, kuanza kupata maradhi ya mara kwa mara tofauti na ilivyokuwa zamani.
Miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, virusi vya ukimwi vinapomshambulia mwanadamu huwa vinashusha seli zake za mwili. CD4 za mwanadamu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi huwa zinakuwa zipo chini, na ndiyo maana huwa anapewa vidonge vya kuimarisha CD4 zake. Hivyo kwa kuwa CD4 za mwili wa mwanadamu zinakuwa chini, kinga zake za mwili pia zinakuwa zipo chini zaidi. Hivyo kinachofanya mwanadamu asiweze kuambukizwa kwa urahisi maradhi mbalimbali au asiweze kushambuliwa na maradhi mbalimbali katika maisha yake ni kwa sababu kinga zake huwa zinakuwa imara. Kwa kuwa mwanadamu anaposhambuliwa na virusi vya ukimwi, kinga zake za mwili huwa zinakuwa zimeshuka. Hivyo mwanadamu huyo atajikuta ni mtu ambaye anaugua maradhi ya mara kwa mara tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Utakapoona ishara kama hii, ni vema ukaenda kucheki afya yako, kwa sababu inawezekana umepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pamoja na yote ambayo nimezungumza, bado hayatoshi kukufanya ujiaminishe kuwa una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Unaweza ukapata dalili zote hizi ambazo nimezitaja, lakini dalili hizi zinaweza zikasababishwa pia na magonjwa mengine mengi ambayo yanaweza kuwa yanakukabili, ambayo ni tofauti kabisa na virusi vya ukimwi. Endapo utahisi dalili kama hizi katika mwili wako, jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya ni kwenda kupima, kwani vipimo pekee ndivyo vitu ambavyo vinaweza kuthibitisha uwepo wa tatizo lolote katika mwili wako. Mimi kwa leo ninaomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye. Tukutane tena katika video ijayo.